Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Bunge TV popote pale ulipo, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ya Bunge la Bajeti yanayoendelea jijini Dodoma leo ikiwa ni Alhamis ya tarehe 17 Mei 2018, kikao cha 31 ikiwa ni mkutano wa 11. Leo kama ilivyo ada ni siku ya Alhamis ambapo kiongozi wa shughuli za bunge akishaingia bungeni atasoma dua, na baada ya kusoma dua hati zitawasilishwa mezani, ambapo waziri wa mifugo na uvuvi atawasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji atawasilisha hati mezani juu ya taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2017 2018 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Baada ya hati kuwasilishwa mezani, kitakachofuata kama ilivyo ada, leo ni siku ya Alhamis, ni maswali kwa waziri mkuu, na tunaona tayari ameshaingia ukumbini pale akiwa anabadilishana mawazo mawili matatu na watendaji wengine, na baada ya hapo yatakuja maswali ya kawaida ambapo takribani maswali 6 yataulizwa na wabunge mbalimbali na kujibiwa na serikali. Mtangazaji wako ni mimi Vumilia Mwasha, nashirikiana kabisa na Ana Kwambaza. Ana, habari ya asubuhi?
Habari za asubuhi Vumi, ni njema na tunamshukuru Mungu kwamba ni siku nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumhabarisha mtazamaji wa Bunge TV kile ambacho kinajiri asubuhi hii katika ukumbi huu wa Bunge. Endelea Vumi.
Asante sana. Wenzetu wakalimani wa lugha ya alama tunaye Habibu Purute ambaye tayari hapo kama unavyomuona na anashirikiana kwa karibu kabisa na Jeni Malumbu. Karibu mtazamaji wa Bunge TV uweze kufahamu yanayoendelea bungeni kwa asubuhi ya leo, hasa uweze kufahamu waziri mkuu atajibu maswali gani leo ambayo wewe mwananchi utaweza kuelewa mambo mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Wale ni wanafunzi kama kawaida, ni wageni wa leo ambao huwa wanafunzi huwa wanatembelea bunge kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali na kuelewa shughuli zinavyoendelea. Ana Kwambaza, leo wenzetu waumini wa dini ya Kiislamu wameanza mfungo na tunaona kwamba hata bungeni pia kutokana na wao kuanza mfungo, ratiba itabadilika.
Ni kweli Vumi, ratiba itabadilika leo baada ya pale saa 7 bunge litakapoahirisha shughuli zake litarudi saa 10 badala ya saa 11 kama ambavyo tumezoea. Kwa hiyo kipindi cha pili ile majira ya jioni bunge litaanza saa 10 badala ya saa 11 ili kupisha basi waumini wa dini ya Kiislamu wakapate muda wa kupata futari. Ni mambo mbalimbali yanaendelea katika ukumbi wa bunge. Watu wamejiandaa, hao ni maafisa wa bunge wamejiandaa tayari kwa shughuli hii ya leo, wakisubiri basi mwendesha kikao cha leo ambaye tayari tunaona ishara kwamba anakaribia kuingia katika ukumbi huu. Wabunge wanaendelea kuingia. Ha? Wabunge wanaendelea kuingia na huku wakisalimiana, maana jana kulikuwa na kazi nzito hapa.
Jana Ana Kwambaza kulikuwa na kazi nzito hasa ya kupitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo, na tuliona kwa kweli shughuli ilivyokuwa kubwa, lakini hatimaye wabunge walipitisha kwa kauli nzito na baada ya maelezo mazito kutoka kwa waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba. Sasa mbebasiwa wa leo tunaona kwamba ndio anaingia ukumbini, ambaye kwa siku ya leo ni Rashid Salum, na kiongozi wa shughuli za bunge kwa siku ya leo ni naibu spika Dr. Tulia Ackson, tayari kabisa. Na mbebasiwa wetu wa leo Rashid Salum akishaweka siwa pale, naibu spika ataongoza wabunge kwa dua, na baada ya dua hati kuwasilishwa mezani, na baada ya hapo yatakuwa maswali kwa waziri mkuu. Karibu mtazamaji wa Bunge TV uweze kufahamu yanayoendelea katika bunge lako.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba Uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa niaba yake Naibu Waziri Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, kwa niaba yake Mheshimiwa Abdallah.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kuhusu utekelezaji wa bajeti na majukumu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2017-2018 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwakilisha.
Asante Mheshimiwa Kigoda. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Waziri Mkuu. Nimuite sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kujibu maswali hayo. Tutaanza na Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, mbunge wa Chadema.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mimi ni mbunge wa Babati mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali ya mwaka 1996 ya kushusha madaraka katika halmashauri zetu, yani decentralization by devolution. Na lengo la sera hii ni kuyapa halmashauri zetu majukumu mbalimbali. Jukumu mojawapo ni kubuni vyanzo vya mapato, kukusanya, lakini kwa kutumia fedha hizo kwa maslahi ya wananchi. Pale ambapo majukumu haya ya halmashauri zetu au vyanzo hivi vinakuwa vinapokonywa kutokufuata taratibu na sheria, na jambo hili linasababisha halmashauri zetu kuperform, na pale zinaposhindwa kuperform wao walitoa kauli kwamba halmashauri ambayo haitafikisha 80% ya makusanyo, halmashauri hiyo itafutwa. Jambo hili limetokea katika halmashauri ya mji wa Babati ambako chanzo kikubwa cha stendi ya mabasi ilipokonywa ikidaiwa ni kauli ya Mheshimiwa Rais, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameliweka vizuri kwamba yeye hahusiki bali ni viongozi wa Manyara na tulimalize wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali na nini kauli yako juu ya tatizo hili ambalo Mheshimiwa Rais ameshaliweka wazi kwamba yeye hahusiki kuchukua stendi ya mji wa Babati kuikabidhi CCM?
Mheshimiwa Gekul, nafahamu kwamba unajua ni maswali gani Mheshimiwa Waziri Mkuu anaulizwa. Anaulizwa maswali gani yako kwenye kanuni ya kisera. Ukimuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali la kuhusu Babati utajibiwa na waziri anayehusika. Mheshimiwa Waziri Mkuu anauliza maswali ya kisera. Nitakupa nafasi tena baadaye, tafuta swali la kisera. Mheshimiwa Amina Saleh Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana Kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia azimio la wakuu wa mikoa la Novemba 2014 iliyofanyika hapa mjini Dodoma ilisisitiza kwa wakuu hawa wa mikoa kupitia halmashauri kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo kwa ajili ya vijana ili vijana hawa waweze kujikita katika shughuli mbalimbali, kwa mfano kwenye kilimo, ujasiriamali, uvuvi, madini pamoja na shughuli nyingine ambazo zingeweza kuwaletea kipato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda kufahamu juu ya kauli hii, serikali imefikia wapi tukizingatia kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ninafahamu jitihada zinazofanywa na serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kujibu swala la Mheshimiwa Mollel, natambua kuwa leo ni siku ya kwanza kwa Waislamu wote duniani na hapa nchini kuwa ndio siku ya kwanza kufunga Ramadhani. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, tunawatakia mfungo mwema Waislamu wote duniani na hapa kwetu Tanzania, na kuwatakia heri kwenye mfungo huu wa Ramadhani, na tunawaombea sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu kumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya salamu hizo, sasa nijibu swala la Mheshimiwa Mollel, mbunge wa Arusha, mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali kwa ujumla wake inayo mipango ya kuendeleza makundi mbalimbali ikiwemo na hao vijana. Na kwa kuwa serikali imetoa mwelekeo huo, wakuu wa mikoa kama ambavyo mmesema, nao pia waliweka maazimio kila mmoja kwenye mkoa wake kuandaa fursa zitakazowezesha vijana kufanya shughuli za kujipatia kipato, kuongeza uchumi wao kwenye maeneo mbalimbali, kilimo, uvuvi kama ulivyosema, madini na maeneo mengine yote ambayo yanaweza kumletea tija kijana huyu. Jambo hili linaendelea, kila mkoa wameendelea kutenga ardhi na maeneo yote yanayogusa kutokana na eneo ambalo linaweza kumletea kuboresha kiuchumi, ili kuwapa fursa kila mmoja kushiriki kikamilifu katika kujiletea kipato na kuongeza uchumi. Lakini hatujaishia tu kwenye maazimio hayo, hata ofisi yangu pia, ofisi ya Waziri Mkuu, nayo pia tuna kitengo cha ukuzaji uchumi, uwekezaji, ambacho pia na chenyewe kimeongeza nguvu kwenye azimio hilo la wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba vijana wote wanaongezewa ujuzi katika sekta mbalimbali ili ziwasaidie katika kusimamia shughuli zao. Kwa hiyo mkakati wote wa serikali pamoja na maazimio hayo ya wakuu wa mikoa, mpango thabiti wa ukuzaji uchumi ulioko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu inalenga kuwawezesha vijana kujipatia kipato na kuongeza uchumi pia. Kwa nitoe wito kwamba mpango hii ya serikali ni fursa mzuri kwa vijana wote nchini kushiriki kamilifu kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, na kila mmoja atumie fursa alionayo kwenye mahali alipo na miongozo inayotolewa na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hata ile ya ofisi ya Waziri Mkuu kuitumia vizuri ili kuweza kuongeza pato hilo. Kwa hiyo serikali itaendelea kusimamia jambo hili na kuongeza mkakati wa kupanua wigo, sio tu kwa vijana, lakini pia hata kwa watu wa umri wa kati na wazee, kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu kujiletea maendeleo popote alipo na kwa wakati mwafaka. Asante sana.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu linahusu swala la kisera, kwamba ni sera ya serikali ya
Mheshimiwa Gekul, kama unarudi tena kwenye hilo swali naomba ukae. Mheshimiwa Waitara Mwita Mwikabe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Ninaitwa Mwita Mwikwabe Waitara, so Mwikabe. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya serikali kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania wanakuwa salama katika mazingira mbalimbali, na kwa sababu hiyo imeanzisha mfuko wa maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu ambaye yeye mwenyewe ndio msimamizi mkuu. Tunatambua sasa mvua zinanyesha karibu kila mahali nchi nzima, miundombinu imekatika, madaraja, barabara, sehemu kubwa ya nchi hii hakuna mawasiliano. Na vile tunatambua kwamba baadhi ya mikoa wameshafanya tathmini zaidi ya miezi miwili sasa. Ningependa nipate kauli ya serikali sasa, maeneo ambayo yamepata maafa makubwa kwa maana katika mawasiliano barabara nchi nzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini, hatua gani serikali imeshachukua mpaka sasa ili kuweza kurejesha mawasiliano, watu waweze kwenda makazini kwao na shughuli mbalimbali za kijamii ziendelee kuendelea ili uchumi usiendelee kushuka kama ilivyo hivi sasa? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Waitara mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba nchi yetu imepata athari kubwa kutokana na kuwepo kwa mvua nyingi ambazo pia zimesababisha maeneo mengi, barabara, nyumba na miundombinu mingine kuharibika. Na ni kweli pia kwamba tunazo kamati za maafa kutoka ngazi ya halmashauri, lakini ngazi ya mkoa, lakini pia hata ofisini kwangu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa ngazi ya kitaifa. Jukumu kubwa ambalo tumelifanya mpaka sasa baada ya mvua kubwa ambazo zimeharibu miundombinu mingi ni kuhakikisha kwamba tunaratibu vizuri kwa kuanza kufanya tathmini, na tathmini inafanywa kutoka ngazi ya halmashauri ya wilaya. Nichukue mfano kwenye halmashauri yako ya manispaa ya Ilala, ni miongoni mwa halmashauri ambazo limepata madhara makubwa, na sisi tunajua na tumeona pia hata kwenye television miundombinu mingi, barabara zimeharibika na nyumba na watu wameshindwa kufika eneo jingine kwa sababu ya kuharibika miundombinu. Kwa kazi ya kwanza ni halmashauri yenyewe kufanya tathmini, na tathmini ile sasa wataona ni maeneo gani wao wenyewe kwa ngazi ya wilaya wanaweza wakayaondoa, wakaweza wakayaratibu vizuri na kuyatekeleza ili kurudisha hali ya kawaida na wananchi waendelee kufanya kazi. Lile ambalo linawashinda linaenda kwa ngazi ya juu ambayo ni ngazi ya mkoa, na ngazi ya mkoa nao wanaratibu pia. Wakishindwa nao wanaleta sasa ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya uratibu wa kitaifa, kama uharibifu huo unakidhi viwango na vigezo vya ngazi ya taifa kuja kushughulikia. Sasa tumepata taarifa mbalimbali kwenye maeneo yote, na kwenye halmashauri yako tumepata taarifa pia kwamba miundombinu ya barabara iliyoharibika imeendelea kufanywa tathmini na TARURA kwa pamoja na TANROADS kwa nature ya halmashauri yako wameanza kufanyia kazi na wametenga fedha kwa ajili ya kurudishia miundombinu ya barabara ili wahakikisha kwamba kila kitu kinarudi kama kawaida ili wananchi waweze kutembea kwenda mahali pengine. Kwa nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba kamati za maafa kwenye maeneo yenu yale yote yaliyoharibika, na wiki iliyopita tuliuliza swali la Kaliua kule, wanaendelea kuratibu, na pale ambako inashindikana kwenye ngazi ya wilaya wataenda mkoa na mkoa watakuja ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa taarifa kadiri tathmini zinazofanywa kwenye maeneo hayo. Asante sana.
Mheshimiwa Balozi Adad Rajab, swali kwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nashukuru sana kupata fursa hii kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu kwamba hivi karibuni serikali imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye sera ya elimu, na kama unavyofahamu mabadiliko hayo yametoa fursa kubwa kwa sekta binafsi kuwekeza. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kujua ni hatua gani ambazo zinachukuliwa na serikali kwanza kudhibiti ubora wa elimu hapa nchini na pia nidhamu na malezi kwenye hizi shule binafsi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Adadi, mbunge wa Muheza, Kama ifuatavyo. Uko kweli kwamba kwenye sekta ya elimu nako tumetoa fursa kwa taasisi binafsi kuwekeza na kuendesha mashule, vyuo na taasisi yote ambayo inatoa elimu hapa nchini. Na taasisi hizi serikali inaziratibu kwa ukaribu sana. Kwanza tunaanza na miundombinu yake, kuona kwamba miundombinu hiyo inakidhi mahitaji ya taasisi kusudiwa ili iweze kutoa huduma. Lakini mbili, tukishajiridhisha miundombinu kuwa inatosha, lazima tusajili, na usajili unatokana na ukaguzi wa kina kama eneo hilo linafaa kwa namna yote ile, kwa usalama, lakini pia mazingira ya kitaaluma kuwa yanaweza kutosha na yanaruhusu kutolea taaluma. Lakini tatu, kama mwekezaji huyu amekubali kuwekeza kwenye sekta ya kielimu, kama ni shule za msingi, sekondari au vyuo, atalazimika kufuata mitaala ya kiserikali ili afundishe mtaala ambao unafundishwa pia na kwenye shule za serikali. Wote wanafunzi wote bado wa Tanzania wapate elimu inayofanana. Lakini pia tunao utaratibu wa ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maeneo haya ili kubaini kama elimu inayotolewa ina kiwango sawa na taasisi nyingine. Kwa idara ya ukaguzi nayo itakwenda lazimika kwenda kukagua shule binafsi zote nchini ili zitoe elimu inayofanana na shule nyingine, kwa sababu mwishoni kutakuwa na mitihani, kutakuwa na kupima vijana wanaopata elimu ile, na kipimo ni kimoja tu kinachotokana na baraza la mitihani, ili kuweza kuona kama wote wamefundishwa kwa mtaala mmoja na elimu iliyotolewa ina viwango. Na kwa utaratibu huo sasa tunaangalia pia hata na lile jambo ambalo Mheshimiwa mbunge amelieleza la malezi na nidhamu. Swala la malezi na nidhamu tumeliwekea msisitizo kwenye taasisi zetu, kwa sababu ndio zinajenga vijana hawa kuwa viongozi wa baadaye, kuwa Watanzania wema hapo baadaye, ili sasa nchi iweze kujengwa na maadili yanayofanana. Kwa hiyo serikali itaendelea kusimamia shule hizi kupitia mashinari zetu au vyombo vyetu, ili serikali ijiridhishe kuwa elimu inayotolewa nchini kote inafanana na kila mmoja aweze kunufaika na elimu hii. Na wote wa Tanzania mmeshuhudia sasa elimu yetu ilivyokuwa na mabadiliko yote yanaenda pande zote mbili, serikali na sekta binafsi, na namna ambavyo elimu inapata mafanikio makubwa. Na Watanzania wengi tumeanza kuanza kuona namna ambavyo wamenufaika na elimu zote kutoka pande zote mbili. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba elimu yetu nchini inaboreshwa na elimu yetu nchini inatolewa kwa vijana wetu wote wa Tanzania, na serikali imefungua mianya kwa upande wa serikali elimu kutolewa bure, na watu binafsi wanao utaratibu ambao tumewawekea ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaotamani kupata elimu kwenye taasisi hizo wanapata elimu hiyo kamilifu. Lakini maadili yataendelea kusimamiwa, nidhamu itaendelea kusimamiwa, na walimu wanaofundisha ni walimu waliofundishwa na taasisi zetu za elimu nchini na wana viwango vinavyofanana pande zote mbili, sekondari serikali pia sekta binafsi. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia elimu kote nchini upande wa serikali na sekta binafsi kwa manufaa ya taifa letu. Asante sana.
Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nimuulize swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na tatizo kubwa sana ya migogoro katika halmashauri mbalimbali hapa nchini kati ya ma-DC na ma-RC. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na matatizo mengi katika kumekuwa na migogoro katika halmashauri, mfano halmashauri ya Gairo kulikuwa na mgogoro, halmashauri ya Malinyi kulikuwa na mgogoro, halmashauri ya Mbeya vijijini na halmashauri ya Mwanga pia kati ya DC na waheshimiwa madiwani. Lakini migogoro hii Mheshimiwa Waziri Mkuu imekuwa ikitatuliwa na viongozi wa kiserikali, mawaziri mwenye dhamana wa TAMISEMI, lakini pia migogoro mingine umeitatua mwenyewe kama waziri mkuu katika maeneo ambayo umefanya ziara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika halmashauri ya mji wa Tunduma kumekuwa na mgogoro mkubwa, kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya DC na baraza la madiwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgogoro huu Umedumu kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2017 na mpaka sasa hivi hakuna kikao chochote cha baraza la madiwani kilichofanyika, pamoja na juhudi kubwa zilizofanyika na Wizara ya TAMISEMI ya kuandika barua za kuamrisha baraza lifanyike haraka, lakini RC na DC wamekuwa wakizigomea barua za waziri wa TAMISEMI na kuhakikisha kwamba jambo hilo lisifanyike. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini kauli ya serikali kuhusiana na halmashauri ya mji wa Tunduma ili madiwani wale waanze kufanya kazi na kuwaletea maendeleo wananchi wa mji wa Tunduma?
Mheshimiwa Mwakajoka, swali lako litajibiwa na waziri anayehusika, ulipeleke kwenye ofisi mahususi. Mheshimiwa Lea Komanya, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na wimbi la wageni kuingia katika soko la ajira nchini, na kwa sasa viashiria vinaonyesha kuwa wageni hawa wakafanya kazi katika sehemu nyeti kama viwanja vya ndege, bandarini na mipaka ya nchi yetu. Hii inaweza kuwa ni hatari, si salama kwa mustakabali wa nchi yetu. Je, serikali iko tayari kufanya uchunguzi na kuchukua hatua?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Lea Komanya, mbunge wa Mwanza, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amezungumzia swala la ajira, lakini pia tumeona ameweka swala la usalama kwenye maeneo nyeti, lakini naweza kusema kwa ujumla wake kwamba serikali imeratibu vizuri sana swala la ajira nchini na imetoa kipaumbele kwa Watanzania kupata ajira kwenye sekta zote nchini, na wageni wanayo fursa, lakini kwa masharti. Ajira zote za wageni nchini Tanzania ni kwa nafasi zile za kitaalamu tu ambazo Watanzania hawana uwezo nazo, na hatujaacha wazi, tumeweka ukomo. Ni wageni watano tu kwa taasisi ndio wanapata fursa ya kuajiriwa ndani ya nchi kuitumikia taasisi hiyo, na ni kwa nafasi ambazo Watanzania hawana uwezo nazo. Na jambo hili linasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, na tutaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa nambari moja ya kuajiriwa kwenye sekta zote ndani ya nchi, na pale ambako inalazimika taifa la nje kupata ajira, kama ambavyo nimeeleza, tunaendelea kusimamia kama nafasi hiyo kweli, kama ambavyo nimeeleza, kwa ni nafasi nyeti yenye utaalamu ambao Mtanzania hanao, ndio tunaajiri, na idadi ni ya waajiriwa watano. Sasa maeneo ambayo mheshimiwa ameyataja kwamba wako wageni wanaweza kufanya kazi, tumeendelea kudhibiti vile vile kuhakikisha kwamba maeneo hayo ya viwanja vya ndege, bandari na maeneo ya mipaka kule kwenye boda zetu, hakuna mgeni anayeweza kufanya kazi, kwa sababu kuna lazima tuweke Watanzania ambao kweli wanakerwa na nchi yao na wanaweza kulinda nchi yao kuanzia kwenye mipaka, ili kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote linaloashiria kuvunjika kwa amani na kuingizwa ndani ya nchi na mtu yoyote ambaye anaweza kumwajiri. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania kwamba ajira hizi, ukikuta mtu yoyote wa taifa la nje anafanya kazi kwenye maeneo hayo, viwanja vya ndege, bandari na mipaka, labda kama kuna kampuni inafanya shughuli maalum kwenye eneo hilo, na kwa masharti yale yale kwamba watapata nafasi kufanya kazi kwenye kampuni hiyo kama nafasi hiyo hatuna Mtanzania mwenye uwezo nayo. Vinginevyo tunaendelea kusimamia kwamba kazi zote mpaka mipakani na maeneo nyeti Watanzania ndio wanapata fursa kwanza. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania msisitizo huu tunausimamia, na ofisi yangu inayo idara inasimamia jambo hili, na tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kujiridhisha kwamba hakuna ujanja ujanja unaoletwa, iwe na mwekezaji au mtu yeyote ambaye amepata nafasi ya kuingia nchini na sio Mtanzania kupata ajira Kwenye sekta zetu. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia maeneo haya ili yaendelee kuwa salama. Asante sana.
Mheshimiwa Kiswaga Bonaventura Desideri, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikitenga fedha nyingi kwa ajili ya kuwekeza miundombinu mbalimbali nchini, lakini kwa muda mrefu sasa wapo wachache ambao wanaharibu kwa kuchukua vyuma hivi kwa ajili ya vyuma chakavu. Je, serikali iko tayari kuwachukulia hatua?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa Magu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amezungumzia uharibifu wa miundombinu mbalimbali, lakini ametaja na vyuma. Sasa inaonekana miundombinu aliyozungumza yeye ni ile yote iliyowekwa vyuma, na kama hivyo ndivyo, nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali kwanza inatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali nchini, miundombinu ya barabara, ujenzi wa nyumba maalum, ujenzi wa majengo mbalimbali ambayo tunaamua kuyajenga ili kutolea huduma. Na kama miundombinu hiyo inatumia vyuma vizuri, lakini tunachoweza kusema ni kwamba miundombinu hii tunao wajibu wa kuilinda Watanzania wote, na endapo itatokea yuko miongoni mwa Watanzania wenye nia mbaya wanaihujumu miundombinu hii, serikali hatuwezi kukaa kimya, lazima tuchukue hatua. Lakini tunapozungumza serikali, maana yake jukumu hili la Watanzania wote. Kila Mtanzania anayo dhamana ya kulinda ulinzi na usalama wa ndani ya nchi, ikiwemo na kuilinda miundombinu yetu. Juzi nimeona kwenye television Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Jafo kule mkoani Shinyanga akishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wamekamata lori ya fuso lililojaza vyuma vilivyong'olewa kwenye barabara, vile ambavyo vinawekwa kwenye daraja na kingo za barabara. Ni uharibifu ambao hatuwezi kuvumilia, na nadhani hili Watanzania lazima tuungane pamoja tukemee tabia hii. Tunatumia fedha nyingi kujenga kingo za barabara kuashiria maeneo yenye hatari, lakini Watanzania wengine wanakuja kung'oa kwa matumizi yao. Na mimi naamini mkoa wa Shinyanga utakuwa umechukua hatua kali dhidi yao. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Kiswaga, miundombinu hii italindwa, hivyo vyuma ulivyoeleza vitalindwa, lakini pia sio vyuma tu, kila miundombinu ambayo imejengwa na tumetumia fedha ya serikali tutaendelea kuilinda, na Watanzania tuendelee kuilinda. Pale ambako tunaona kuna Mtanzania anaenda kuharibu, lazima tumkamate na tumchukue hatua kumpeleka kwenye vyombo vya sheria ili iwe funzo kwa wengine, na kwamba kila mmoja lazima alinde miundombinu yetu. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, kipindi cha maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni nusu saa na naona saa yetu imeshafika. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, tutaendelea. Katibu.
Maswali ya kawaida.
Maswali ya kawaida, waheshimiwa wabunge, tutaanza na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bura anauliza, hepatitis ni ugonjwa hatari usiofahamika vizuri kwa wananchi walio wengi. Je, dalili za ugonjwa huo ni nini? Je, ugonjwa huo una chanjo? Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile anajibu swali hilo.
Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Bura, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maambukizi ya homa ya ini husababishwa na virusi ambavyo vinapoingia katika mwili wa binadamu hushambulia ini peke yake.
na hivyo kulifanya kushindwa kufanya kazi vizuri. Katika hatua za mwisho, mwathirika wa ugonjwa huu anaweza kupata saratani ya ini. Virusi vya homa vya ini vipo vya katika makundi matano, yaani A, B, C, D na E. Dalili za homa ya ini ni pamoja na ngozi na macho kuwa na rangi ya njano, kukojoa mkojo wenye rangi nyeusi, joto la mwili kupanda, kuwa na mafua, kichwa kuuma, kukosa nguvu, kupata kichefuchefu, kutapika, tumbo kuuma upande wa juu wa kulia na kupungua kwa uzito. Mheshimiwa Naibu Spika, maambukizi ya homa ya ini yanategemeana na kundi la virusi. Kundi la B, C na D huambukizwa kwa njia ya kuongezwa damu yenye virusi vya ugonjwa huo, kujamiana, utumiaji usio salama wa sindano na vitu vingine vya ncha kali, utumiaji wa dawa za kulevya kwa kujidunga sindano zenye virusi vya ugonjwa huo, majimaji ya mgonjwa kumpata mtu mwingine ambaye ana kidonda, na pia mama anaweza kumwambukiza mtoto wake wakati wa kujifungua. Aina ya homa ya ini inayosababishwa na kundi B, yaani hepatitis B, ndiyo inaongoza kwa maambukizi hapa nchini. Aina ya kirusi cha type A na B na E huambukizwa kwa njia ya kinyesi na kutokuwa na maji safi na salama, kwa maana ya kitaalamu tunaita fecal oral transmission, ambapo zinafanana kwa kiasi kikubwa na uambukizaji wa magonjwa mengine ya kuhara. Mheshimiwa Naibu Spika, ugonjwa wa hepatitis B unaweza kukingwa kwa kutumia chanjo, na chanjo hii hutolewa kwa mtu asiye na maambukizi ya virusi hivyo na hutoa kinga kwa kipindi chote cha maisha yake. Hapa nchini chanjo hii inapatikana kwa watu wazima na watoto wachanga. Kwa watoto wachanga, chanjo hii ipo katika mchanganyiko wa chanjo ya pentavalent ambayo watoto hupatiwa. Katika mwaka 2017, asilimia 98 ya watoto walipata chanjo hii. Kwa wenye maambukizi ya virusi type C kwa sasa hakuna chanjo.
Mheshimiwa Felista Abura, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali yanayoelimisha umma juu ya ugonjwa wa ini na ugonjwa ambao ni hatari kama alivyoeleza mwenyewe naibu waziri kwamba ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kwa kujamiana, kwa mama kumwambukiza mtoto wake mchanga, kwa kudungwa sindano au kujidunga sindano, na mama kumwambukiza mtoto anapojifungua. Ni ugonjwa hatari sana ambao wananchi wengi hawaujui na hawajui namna ya kujikinga. Je, serikali ina mkakati gani sasa wa kutoa elimu kama inavyotoa juu ya ugonjwa wa malaria, kifua kikuu na maradhi mengine, ili wananchi wajiepushe na wawe na elimu juu ya ugonjwa huu? Lakini swali la pili, serikali ina mkakati gani wa kupanua wigo kwa zahanati zetu na vituo vya afya kuwa na uwezo wa kupima ugonjwa wa ini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Felista Bura, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Nimshukuru sana kwa maswali yake mazuri. Moja, alikuwa anataka kujua serikali tunafanya nini katika kuelimisha jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, kupitia vitengo vyake vya elimu kwa umma imekuwa naandaa majarida, machapisho mbalimbali ambayo tumekuwa tunayatoa kwa umma na kupitia katika vyombo vya habari. Lakini pili, tumekuwa tunatoa elimu hii katika kliniki mbalimbali. Lakini kutokana na umuhimu wa ugonjwa huu, Mheshimiwa Naibu Spika, tutajaribu kuongeza juhudi zaidi kuhakikisha kwamba wigo wa elimu hii unapanuka na kuweza kuwafikia Watanzania walio wengi. Swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, alitaka kujua wigo wa upimaji kwa sasa. Upimaji wa ugonjwa huu unafanyika katika ngazi ya wilaya kwenda juu kwa aina ya vipimo ambavyo tulikuwa navyo, lakini kwa sababu teknolojia imekuwa sasa hivi na vipimo vya kwa kutumia vipimo vya haraka ama rapid test zimeweza kupatikana, serikali inatafakari sasa upatikanaji wa vipimo hivi katika ngazi nyingine za chini ili upimaji wa ugonjwa huu uweze kufanyika. Lakini mwisho nitoe rai, maambukizi ya hepatitis B yanafanana sambamba na maambukizi ya ukimwi, na niwaombe sana wananchi Tuwe tunajenga tabia ya kuweza kujipima ili tuweze kutunza ini letu.
Mheshimiwa Faharia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nimemsikiliza uzuri Mheshimiwa Naibu Waziri ameelezea kwamba kuna aina tofauti tofauti ambazo za maradhi ya ini, lakini amesema kuna A, kuna B, kuna C. Lakini ukipata aina ya A unakuwa inaathiri vipi, aina ya B inaathiri vipi, aina ya C inaathiri vipi, ili tuweze kujielewa. Ningeomba nipate ufafanuzi huo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ufafanuzi kwa Mheshimiwa Faharia.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Faharia mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Labda nianze kwa kusema kwamba tunapozungumzia virusi vya ugonjwa wa hepatitis, maana yake ni kwamba ni virusi ambavyo vinashambulia ini. Na katika jibu langu la msingi nilisema kwamba kuna makundi matano. Kinachotofautiana pale ni jinsi gani ya virusi hivi vinaambukizwa. Virusi vya type B, C na D maambukizo yake yanafanana na yanafanana vile vile kama mtu ambaye anapoambukizwa virusi vya ukimwi, kwa maana kuongezewa damu, mtu kujitoga ama kwa kujamiana. Virusi vya type A na E uambukizaji wake ni mara nyingi kwa njia ya maji. Mtu anapokunywa maji yasiyo safi na salama anaweza kuambukizwa virusi hivi. Na dalili zake, kwa sababu vyote virusi hivi type A, B, C na D na E vinashambulia ini, dalili zote zinafanana, kwa maana mgonjwa kuwa na macho ya manjano, ngozi kuwa manjano, mkojo kuwa mweusi, kupata na homa na kuumwa na tumbo na wengine kuweza kuhara. Na kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, kwa hepatitis B tuna chanjo ambayo sasa hivi tunaitoa kwa watoto, lakini hepatitis C mara nyingi hii haina chanjo mpaka sasa hivi. Na hizi nyingine kwa mfano hepatitis A na E ni magonjwa ambayo athari zake sio kubwa sana kama zilivyo za hepatitis B.
Asante sana waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Swali lake linasema, serikali ina mpango gani wa kukirejesha kituo cha polisi katika kata ya Kipatimu wilayani Kilwa ambacho kilihamishwa? Swali hili kama ambavyo umesikia Naibu Spika akisema limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Naibu Waziri katika wizara hii Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni anakwenda kujibu swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuwa kituo cha polisi cha Kipatimu kilifungwa mwaka 1998 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchakavu wa miundombinu na mahusiano mabaya kati ya raia na askari kiasi cha kutishia usalama wa askari na mali za serikali zilizopo kituoni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa wananchi wameona umuhimu wa kurejesha huduma za polisi katika eneo husika ambapo wameanza ujenzi wa kituo kipya cha polisi. Aidha, ni mshauri Mheshimiwa mbunge kuwasiliana na jeshi la polisi mkoa wa Lindi ili kuona namna bora ya kukamilisha ujenzi wa kituo hicho.
Mheshimiwa Vedasto Ngombale, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri nimeyasikia na naomba nisikilize kwa makini. Mheshimiwa Waziri, ni kwamba eneo hilo la tarafa ya Kipatimu lina zaidi ya wakazi 60,000. Hatuna kituo cha polisi. Jitihada hizo zimefanywa na wananchi, ikiwemo pamoja na mimi mbunge nimetoa mifuko 100 ya saruji kusapoti, na wananchi tayari wamefyatua matofali, tunayo matofali. Lakini shida kubwa tunayopata ni ushirikiano kutoka kwa ofisi yako ya mkoa, ambayo mpaka sasa tumehitaji kupata ramani imekuwa shida, tumehitaji kupata mchanganuo imekuwa shida. Sasa Mheshimiwa Waziri yuko tayari kunipatia ramani na mchanganuo wa ujenzi ule, basi ujenzi uendelee kuendelea kwa sababu wananchi wana ari kubwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vedasto Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza kwa na yeye mchango wake katika kufanikisha ujenzi wa kituo hicho, lakini kuhusiana na ramani na mashirikiano mengine, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba atapata. Naomba tu baada ya maswali tukutane ili niweze kumpa utaratibu huo namna gani ambaye anaweza akapata ushirikiano huo, lakini naamini kabisa inawezekana tuna tatizo la mawasiliano. Kwa kawaida vyombo vyetu vya dola kwa maana jeshi la polisi vimekuwa vikipenda sana kufanya kazi karibu na wadau mbalimbali ikiwemo wabunge, na wamekuwa wakitoa mashirikiano haraka. Kwa hiyo nadhani kama kulikuwa na changamoto ya mawasiliano, basi baada ya maswali nitakuwa tayari kuweza kumsaidia kufanikisha hilo kwa haraka.
Mheshimiwa Bungala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa swali la nyongeza. Pamoja na kituo cha Kipatimu ambacho amesema mbunge mwenzangu wa Kilwa Kaskazini, mimi mbunge wa Kilwa Kusini, kuna kituo cha polisi ambacho kimejengwa na wananchi lakini bado kumalizika kule kijiji cha Nanjilinji. Je, Mheshimiwa Waziri, unaweza kutusaidia ili kimalizike kituo hiko?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bundala, mbunge wa Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kituo cha Nanjilinji ni miongoni mwa vituo vingi ambavyo vimejengwa kwa nguvu za wananchi ambavyo vinahitaji kukamilika, na hiyo ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba vituo vyote hivyo nchi nzima ambavyo vimejengwa kwa nguvu za wananchi vinakamilika, sio tu kwa sababu ya faida na manufaa ya matumizi ya vituo hivyo, lakini pia kwa kuweza kutokuwavunja moyo wananchi. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba kituo cha Nanjilinji pale ambapo hali ya kifedha itakaa vizuri tutakimaliza pamoja na vituo vingine, lakini yeye Mheshimiwa mbunge vile vile anaweza akatumia fursa hiyo kusaidia kuweza kufanikisha ujenzi huo kwa kuhamasisha wananchi wake ama wadau kuendeleza jitihada hizi za serikali, na serikali pale ambapo uwezo utakuwa tayari basi tutavimaliza.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ujenzi wa kituo cha polisi Keza wilaya ya Ngara kilijengwa kwa nguvu za wananchi, kitakamilika lini? Maana kina zaidi ya miaka 7 kimeezekwa bado finishing. Je, ni lini serikali itamalizia ujenzi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oliver, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kituo cha Keza nacho ni miongoni mwa vituo ambavyo havijakamilika, na bahati njema ni kwamba mwaka huu wa fedha katika mkoa wa Kagera tumepanga takribani bilioni 1.56 kwa ajili ya kumaliza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo haijakamilika ikiwemo nyumba pamoja na vituo vya polisi. Na hiyo inaonyesha azma ya serikali ya kuweza kukabiliana na changamoto ya kumaliza vituo hivi ambavyo havijakamilika pamoja na nyumba za askari nchi nzima. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ipo, na pale ambapo hali ya kifedha itakaa vizuri basi tutakamilisha vituo hiko pamoja na vituo vingine ambavyo kama nilivyosema mwanzo kwamba viko sehemu mbalimbali katika nchi yetu.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri na niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Oliver Semuguruka amesema, ni kweli tuna vituo vingi ambavyo vimeshafikia hatua hiyo, na niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa sababu mmechangia kwa kiwango kikubwa sana, na kwa sababu ni wengi tu siwezi kuwataja wote, lakini natambua Mheshimiwa Maige, Mheshimiwa Rita, Mheshimiwa Njeza na wengine wengi ambao mmechangia ujenzi wa vituo hivi, na kituo kilichoulizwa Ulega hapa ndo alikianzisha. Niwaombe waheshimiwa wabunge, kwa sababu mmeongelea sana masuala haya ya vituo ambavyo vimeshafikia hatua ya kukamilishwa pamoja na nyumba za vijana wetu ambao zimejengwa kwa nguvu za wananchi, kwa sababu bado tuko hapa na bajeti tumeshapitisha, niwaombe waheshimiwa wabunge mnipenyezee maeneo ambayo yana vituo hivyo, ili tunapomaliza bunge tuende tukae ngazi ya wizara tuweze kuweka kipaumbele ili tusiharibu nguvu kazi za wananchi ambazo zimeshafanyika. Mheshimiwa Selasini, umeliongelea sana jambo hili, leteni hivyo ili tutakavyoenda kukaa kwenye ofisi, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kuona kile tulichonacho na kuweza kumalizia vile ambavyo vimeshafikia hatua za kumaliziwa.
Mheshimiwa Waziri, naamini huko kupenyeza maana yake tukuletee, maana sasa kila mtu akipenyeza hapa nadhani utaanza na kituo cha Mheshimiwa Ngombale kabisa, maana ndio mwenye swali lake hapa. Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Amina Makilagi anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuboresha maeneo ya uvuvi kwa kutumia teknolojia rafiki kuweka vifaa vya kuvulia samaki ili kuongeza upatikanaji wa samaki? Swali hili kama lilivyoelekezwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi linaenda kujibiwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI imeandaa programu ya kuweka vifaa maalum vya kuvutia samaki tunaita fish aggregating devices kwa maana ya FADs kwenye bahari kwa kushirikiana na wavuvi. Kwa kuanzia, programu hii inatekelezwa katika wilaya ya Bagamoyo kwa upande wa Tanzania bara na Nungwi Tanzania visiwani, ambapo vikundi viwili vya wavuvi kila upande vinafundishwa jinsi ya kutengeneza FADs na kuziweka baharini ili kuwasaidia wavuvi kupata samaki wengi na kutumia muda mfupi katika kuvua. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu inafadhili programu hii ambapo jumla ya FADs 70 zimekwisha tengenezwa na kuwekwa baharini na katika maeneo ya Bagamoyo, Mafia na visiwa vya Unguja na Pemba. Vile vile wavuvi wameweka FADs za asili ambazo hutengenezwa kwa kutumia magogo ya minazi na magari chakavu katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Na aidha, serikali inaandaa mpango wa kufuatilia upatikanaji wa samaki baada ya FADs hizo kuwekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itahakikisha programu hii inafanikiwa na teknolojia hii inasambazwa katika maeneo mengine ili wavuvi waweze kufaidika.
Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na jitihada za serikali za kuongeza zana za uvuvi katika sekta hii ya uvuvi na pamoja na kupongeza jitihada zinazoendelea, ningependa kujua pamoja na mwanzo huu mzuri uliofanywa na serikali, je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuongeza wigo zaidi ili zana hizi zipatikane katika bahari yote ya Tanzania? Swali la pili, kwa kuwa sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta ambazo zinaweza zikaleta tija katika taifa letu na kuongeza pato la taifa. Tumeshuhudia ni hivi miaka iliyopita Mheshimiwa Rais Magufuli wakati akiwa waziri wa uvuvi alikamata meli moja tu na ikaleta tija kwa taifa. Ningependa kujua serikali ina mkakati gani wa kutengeneza meli za kutosha ili ziweze kwenda kuvua katika kina kirefu na kuongeza pato la taifa katika taifa letu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya mamangu Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi. Kwanza nimpongeze sana wakati wote kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwapambania wavuvi wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza nataka kujua juu ya mkakati wa serikali wa kusambaza teknolojia hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jibu langu la msingi nimeeleza ya kwamba taasisi yetu ya utafiti ya TAFIRI inafanya utafiti wa kujiridhisha juu ya ufanisi wa teknolojia hii katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mara tu baada ya kuwa tumefanikiwa na kujiridhisha kwamba teknolojia hii inaweza kutupatia tija, naomba nimhakikishie tutaisambaza kwa kiasi kikubwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwemo katika maeneo mengine ya bahari yetu. Na sehemu ya pili, anataka kujua juu ya mkakati wa serikali wa kupata meli kubwa kwa ajili ya kuweza kuvua na kupata faida kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie kwamba serikali tumejipanga vizuri na tupo katika program ya kuhakikisha tunapata meli hiyo, na hivi sasa tupo katika hatua kabla ya kwenda katika ununuzi wa meli hiyo tuanzishe na kulifufua shirika letu la Tafico ambalo hili ndio litakalo kwenda kuwa msimamizi mkuu wa hata hiyo meli ambayo tunatarajia kuinunua. Naomba aendelee kuvuta subira na waendelee kutuunga mkono ali mradi tuweze kufikia katika hatua hii tunayoifikiria.
Waheshimiwa wabunge, mmesimama wengi, lakini nafahamu kwamba mnajua hoja yao ndo iko mbele. Kwa hiyo mengine tuyatunze kwa ajili ya michango baadaye. Mheshimiwa Constantine Kanyasu, swali la nyongeza.
Na nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Ziwa Victoria lina samaki wa aina nyingi. Ukiacha sangala, tuna samaki aina ya gogogo, tuna samaki aina ya nembe, tuna samaki aina ya fulu. Lakini aina ya nyavu ambazo wizara na serikali inaruhusu kuvua ni nyavu ambazo zinavua sangala peke yake. Nilitaka Mheshimiwa Naibu Waziri aniambie hawa samaki wengine wanavuliwa kwa zana za aina gani, na ikizingatiwa kwamba wanapatikana maji marefu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa John Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Ziwa Victoria lina aina nyingi ya samaki wakiwemo hawa aliowataja gogogo, nembe na furu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, samaki hawa upo wakati ambapo hawakuwepo, na ni kweli kanuni na sheria zetu haziwataji moja kwa moja samaki hawa, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ya kwamba tupo katika hatua sasa ya kuhakikisha kwamba samaki hawa nao wanatajwa na sheria na kanuni zetu, ili mradi waweze kuingizwa katika hata vifaa vya kuweza kuwavulia na wananchi na wavuvi waweze kupata faida ya rasilimali hizi za nchi yetu.
Asante sana waheshimiwa, kwa muda tulionao tutaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Wilfred Muganyizi Lwakatare, mbunge wa Bukoba Mjini, sasa aulize swali lake.
Yeye anauliza ni lini meli za MV Victoria na MV Serengeti zitamaliza kufanyiwa matengenezo yenye viwango vya uhakika ili zianze kutoa huduma, na lini ahadi ambazo zilianza kutolewa na serikali ya awamu ya tatu tangu kuzama kwa MV Bukoba za kununuliwa kwa meli mpya zitatekelezwa. Naibu Waziri katika wizara hii Mheshimiwa Atashasta Nditiye anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Wilfred Muganyizi Lwakatare, mbunge wa Bukoba mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua adha ya usafiri kwa njia ya maji wanayoipata wananchi wa mwambao wa Ziwa Victoria, hususan wakazi wa Mwanza na Bukoba kutokana na meli za MV Victoria na MV Serengeti kusitisha kutoa huduma kwa maeneo hayo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchakavu hasa kwa meli ya MV Victoria na hitilafu ya mitambo kwa MV Serengeti ilivyovipata vyombo hivyo vya usafiri. Kwa kulitambua hilo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ilitenga fedha katika bajeti ya mwaka 2017-2018 ya shilingi bilioni 24.496 kwa ajili ya ununuzi wa meli mpya mbili na ukarabati wa meli tano za kampuni ya huduma za meli MSCL ikiwemo meli ya MV Victoria na MV Serengeti. Mheshimiwa Naibu Spika, ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama unatarajiwa kutekelezwa na kampuni ya KTMI ya kutoka nchini Korea ikishirikiana na Yuko Enterprises Company Limited wakati wowote kuanzia sasa baada ya kusainiwa kwa mkataba wa utekelezaji wa mradi huo. Matengenezo haya yanatarajiwa kuchukua miezi 10 tangu kusainiwa kwa mkataba. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, zabuni za ukarabati wa MV Serengeti ilitangazwa tarehe 25 Aprili mwaka 2018 na inatarajiwa kufunguliwa tarehe 24 Mei mwaka 2018. Uchambuzi wa kina utafuata mara baada ya ufunguzi wa zabuni hiyo ili tuweze kumpata mzabuni sahihi mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa meli moja mpya katika Ziwa Victoria, zabuni za kumpata mkandarasi wa kujenga meli hiyo ziligawanywa kwa makampuni makubwa mbalimbali ya ujenzi wa meli duniani, ambapo kampuni zenye uwezo zilionyesha nia ya kujenga meli katika Ziwa Victoria kwa vigezo vya serikali. Katika mchakato wa kumpata mzabuni tarehe 10 Aprili mwaka 2018, kampuni ya STX Engine Company Limited na STX Offshore and Shipbuilding Company Limited Joint Venture zilishinda zabuni ya ujenzi wa meli hiyo. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na sababu mbalimbali, serikali na kampuni hizi hazikufikia makubaliano ya mwisho na hivyo kushindwa kutia saini mkataba wa utekelezaji wa mradi na hivyo kulazimika kusitisha zabuni hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilitangaza tena zabuni hiyo tarehe 24 Aprili mwaka huu wa 2018 na inatarajiwa kufunguliwa tarehe 24 mwezi huu Mei mwaka 2018.
Mheshimiwa Wilfred Lwakatare, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa wananchi wa Bukoba Town na Kagera kwa ujumla, usafiri wa meli ni ajira. Usafiri wa meli ni usafiri wenye nafuu na wenye kuaminika, na usafiri wa meli unatoa unafuu wa bidhaa mbalimbali zinazokwenda mkoa wa Kagera kuliko ilivyo sasa. Sasa miaka 22 tangu MV Bukoba izame na ahadi za kupata meli mpya zianze kutolewa na tangu awamu ya Mheshimiwa Mkapa ni miaka mingi. Je, wananchi wa Bukoba na Kagera kwa ujumla wakijenga hisia kuwa wanatengwa watakuwa wanakosea? Swala B, nini kimekuwa chanzo cha mazungumzo baina ya serikali na makampuni kutofikia makubaliano ili meli mpya ijengwe na wananchi wa Kagera ambao wanaadhimisha mwezi Mei huu kukumbuka waliotwaliwa ili waweze kuwa na matumaini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Wilfred Muganyizi Lwakatare mjukuu wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza katika majibu yangu ya msingi, wananchi watakuwa wanafanya kosa kubwa sana kuona kwamba wanatengwa kwa sababu hatua mbalimbali za serikali zimekwisha anza kuchukuliwa, na nimeeleza wazi kwamba tayari kuna mkandarasi ambaye amekwisha kuja kwa ajili ya kuingia mkataba wa kujenga meli hizo, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi hasa hasa
Tumeshindwa kuingia nayo mkataba kwa sababu hatupendi tuwadanganye wananchi, lakini vile vile hatupendi serikali yetu iingie kwenye gharama zisizokuwa na sababu kutokana na kuingia mikataba ambayo sio ya kuhakikisha sana. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshindwa kuingia mkataba nao kwa sababu kuna vigezo mbalimbali vya kiufundi na kiutaalamu ambavyo walitakiwa waviingize katika mkataba wao, wao walivisahau. Na sasa hivi nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba wameviingiza na wao tena wameomba tenda katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza hiyo meli mpya, na tunahakikisha kwamba tukishapatana nao vizuri meli itajengwa na inawezekana wakapata wao au sio wakapata watu wengine.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, naona mmesimama hadi ambao kwenu hamna meli. Lakini muda wetu umekwenda waheshimiwa, tutamalizia swali la mwisho. Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa Songea Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Sikudhani Chikambo.
Yeye anauliza ni lini serikali itawalipa fidia stahiki wananchi wa kata ya Matogoro na Seed Farm baada ya ardhi yao kuchukuliwa na serikali? Na je, serikali ipo tayari kulipa riba inayotokana na ucheleweshwaji wa kulipa fidia ya ardhi kwa wananchi hao? Naibu Waziri wa wizara hiyo Jumaa Aweso anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa Songea Mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli wananchi 803 ambao walikuwa ndani ya mita 60 kutoka kwenye chanzo cha mto Ruhila walipisha maeneo yao, ambapo maeneo hayo kwa sasa yanatumika kama chanzo cha maji kwa wananchi wa manispaa ya Songea. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 serikali kupitia halmashauri ya manispaa ya Songea ilifanya tathmini ambapo jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1 477 milioni 475,000 zilihitajika kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi hao. Mwaka 2018 serikali ilifanya mapitio ya tathmini ya fidia hiyo ili kuendana na thamani halisi, ambapo kwa sasa fidia hiyo imefikia kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 913,832,000. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakamilisha taratibu za kulipa fidia hiyo kwa kulipa shilingi milioni 500 katika mwaka wa fedha 2017 na 18 na kiasi kilichobakia kitalipwa katika mwaka wa fedha 2018 19.
Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyoeleza kwenye swali la msingi kwamba wananchi 803 wa kata za Matogoro na Seed Farm wanadai fidia kiasi cha shilingi bilioni 1.9, lakini majibu ya serikali wamesema katika mwaka wa fedha 2017 2018 watalipa, na mimi nafahamu mwaka wa fedha 2017 18 unaishia hivi karibuni, watalipa bilioni 500. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kiasi hiki kilichobaki kinalipwa kwa wakati? Swali la pili, kwa kuwa malipo haya yamechelewa, je, serikali haioni kwamba iko haja ya kuwalipa wananchi wao pamoja na fidia kwa kuwa jambo hili limekuwa la Naibu Spika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza dada yangu Sikudhani Chikambo pamoja na Mheshimiwa mbunge wa Songea Mjini kwa namna wanavyowapigania wananchi wa majimbo yao. Lakini kikubwa sisi kama Wizara ya Maji, kwa kuona wananchi wale wametoa eneo kwa ajili ya chanzo cha maji, wizara yetu ikaona haja ya kulipa. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani kabla bajeti hii kuisha tutawalipa fedha zao. Lakini kuhusu kiasi kilichobakia, nitumie nafasi hii kwanza kulipongeza bunge lako tukufu kwa kutuidhinishia bajeti yetu ya maji, na katika fedha zile ambazo kiasi kilichobakia na tumeshawatengea fedha wananchi wa Songea. Kikubwa ni muombe Mheshimiwa mbunge akawasimamia wananchi wake waende kuzitumia fedha zile vizuri badala ya kwenda kuongeza familia nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wizara ya Maji hatupo kwa ajili ya kuwadhulumu. Kikubwa fedha hizi zitatoka kwa wakati katika kuhakikisha tunawalipa fidia wananchi wake. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu wa maswali umekwisha. Nitaleta matangazo kwenu kabla hatujaendelea. Nitaanza na matangazo ya wageni waliolifikia bunge.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, kwa namna hiyo ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha moja kwa moja ambapo ulikuwa unapata kuangalia ama Kufuatilia mambo ambayo yamekuwa yakijiri katika kipindi hiki cha asubuhi hapa bungeni. Kumbuka kulikuwa na maswali ya moja kwa moja kwa Waziri Mkuu, lakini pia kukafuata maswali ya kawaida ambapo jumla ya maswali matano yameulizwa na wabunge na kupatiwa majibu na serikali. Kumbuka hii leo, hapo jana ulianza mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara ya jana ilikuwa ni hitimisho la Wizara ya Kilimo ambapo bajeti yake imepitishwa, na hii leo kutawasilishwa hapa bungeni makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Tafadhali nikuambie tu kwamba endelea kufuatilia Bunge TV uweze kufuatilia mjadala ambayo itakuwa ikiendelea hapa bungeni. Kwa asubuhi hii wakalimani ambao tumekuwa nao wa lugha za alama ni Habibu Upurute, kama ambavyo unamuona akiendelea na kazi, lakini pia anafanya kazi kwa karibu na Jeni Malumbu. Mtangazaji mwenzangu ni Vumilia Mwasha. Mimi naitwa Ana Kwambaza, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Bunge TV.